Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana wa muallimana Muhammadan Rasulullah bu'itha litawhidil kalimati wa likalimati at-tauhid faballigha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani watu wengi wataingia peponi siku ya Kiyama kwa kuwa na mambo mawili haya. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu watakaokuwa wacha Mungu na kufuata mwendo na sunna na tabia za Mtume Muhammad. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, alaykum bil ilmi qabla an yurfa'a al-ilm wa raf'u al-ilmi mautu ruwatihi walladhi nafsi biyadihi layawadunna rijalun qutilu fi sabilillahi shuhadaa an law yab'athuhum Allahu yawma alqiyamati ulamaa lima yarawna min karamati alulama wa inna ahadan minhum lam yulad aliman wa innama alilmu bitta'allum. Mwanafunzi huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambaye ni mmoja katika vigogo vya elimu katika ummati Muhammad, anasema katika athari hii, katika maneno ya kuonyesha fadhila na ubora wa jambo linaloitwa elimu na wenye kuibeba hiyo elimu. Alaikum bil ilm, jilazimisheni kuitafuta elimu na kuwa nayo, kabla an yurfa, tena mufanye haraka kuitafuta na kuwa nayo elimu kabla ya kufutwa. Wa raf'uhu mautu ruwatih, na kupotea au kufutwa kwa elimu katika hii dunia ni kufa kwa wale walioisimulia na kuipokea na kuibeba. Mautul ulama ndio kufutwa kwake. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, Mwenyezi Mungu haiondoi elimu kwa mara moja ghafla tu. Innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hakika Mwenyezi Mungu huifuta elimu kwa kuwachukua wanachuoni mmoja mmoja, na kuwachukua kwake ni kule kufa kwao. Hatta idha lam yubqi minhum aliman au hatta idha lam yabqa minhum alimun, wanapochukuliwa wanachuoni mmoja mmoja mpaka itafika pahali hakubakisha katika watu hata mmoja miongoni mwa hao wanachuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhal, watu huanza kuwatafuta wenye elimu wakawakosa, wakawafanya wale wajinga wasio na elimu ndio wanachuoni wao, ru'usan juhalan. Fayastaftunahum, wakawaendea kwa ajili ya kuomba fatwa, kwa ajili ya kuuliza masail mbalimbali ya kidini. Na wale kwa kuwa wanaona aibu na haya kusema hatujui, fayuftun, nao wanatoa fatwa. Fayadhilluna, matokeo yake waliotoa fatwa wanapotea, wayudhilluna, na waliotolewa fatwa hizo nao wanapotea, kwa sababu mufti na mustafta ni wote wawili, mustafti na mufti wote ni juhala, kwa sababu lam yubqi llahu aliman minhum, mwanachuoni mmoja mmoja Mwenyezi Mungu ameshawachukua ila jiwari. Kwa hadithi hii inaonyesha kweli kabisa elimu inapotea na elimu inafutwa na elimu inatoweka. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema, alaikum bililmi qabla raf'ihi wa raf'u lilmi mautu ruwatih, kufa kwake mwanachuoni ndiyo kufutwa na kupotea kwa elimu. Kisha akaapa Abdullah ibn Mas'ud anasema, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye milki yake. Anamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, la yawaddunna rijalun qutilu shuhadaa yawma alqiyamati an law yab'athuhum Allahu ulamaa, watatamani watu waliouawa kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, mashahidi siku ya Kiyama, angalau wangefufuliwa wakiwa ni ulama. Shahid ataliangoa, atatamani kama angefufuliwa alim, sio shahid, aliman. Kutokamana na nini ya Abdullah ibn Mas'ud? Lima yarauna min karamatihim, watalitamani hili mashahidi kutamani wangekuwa wanachuoni kwa yale mazuri na karama na na makaribisho na namna ya cheo walichowekwa na Mwenyezi Mungu wanachuoni hao siku hiyo, cheo chao ni kikubwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Aya hii katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu anashuhudia, lakini kwa kuonyesha kuna viumbe wengine bora, Mwenyezi Mungu amewachanganya katika ushahidi nao washuhudie. Lakini angalia mwenyewe kwanza anashuhudia, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu.
Ameshuhudia Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Yeye mwenyewe anashuhudia hivyo. Wal malaikatu, na malaika pia nao wameshuhudia vivyo hivyo kwamba hakuna mola isipokuwa Allah. Wa ulul ilmi, grupu la tatu walioshuhudia hivyo ni wenye elimu, ni maulama, ni wana wa vioni. Wal malaikatu wa ulul ilmi. Mabingwa wetu wa tafsiri wanasema, undhur rahimaka Allah kaifa bada Allahu binafsihi. Hebu tizama aya hii ambayo tumeisoma, alafu jiulize ni kwa nini Mwenyezi Mungu kaanza mwenyewe. Shahida Allah thumma thanna bimalaikatihi, kisha nambari mbili akawaleta malaika wake walioshuhudia. Wa thalatha biulil ilm, kisha grupu la tatu akalieka hapa kwa wale waliopewa elimu, akasema wakafa bidhalika fakhran li ahli alilm. Na hii peke yake kwamba Mwenyezi Mungu amewaweka katika ushahidi nambari tatu imetosha kwamba wamekirimiwa watu wa elimu, imetosha. Hakuna grupu lingine lililoletwa hapa. Allah, almalaika wa ulul ilm qaiman bilqist la ilaha illa huwa alazizul hakim. Kafa bihadha fakhran lilulama. Kama hakutokuwa na fahari wala hakutokuwa na sifa anazostahiki kusifiwa nazo mwanachuoni alim, isipokuwa hii aya inatosha tu kwamba wamekuwa included katika grupu hili, wamekuwa katika aya hii la malaika, alafu na wao wapo. Kafa bihim fakhr, imetosha kwamba ni fakhr. Lakini tizama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndio mwalimu nambari moja, mwanachuoni nambari moja, bali madinatul ilm, anasema innama bu'ithtu mualliman, mimi nimetumwa, kazi yangu ni mwalimu, ni mfundishaji, ni muallimu nnas alkhair, na wafundisha watu kheri. Mtume anasema katika hii hadithi ambayo nayo yasubu fi maslahati alulama wa fadlihim wa adhamatihim, inatuelezea bado ubora wa wanachuoni. Mtume anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa aradihi hatta alhuta fi lbahr wannamlata fi juhriha hatta an-namlata fi juhriha walhuta fi lbahr la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Hakika Allah na malaika wake na wakazi wote wa mbinguni na ardhini, mpaka wadudu katika mashimo yao na samaki kule baharini, wote wanamwombea kheri na kumsalia mwenye kuwafundisha watu kheri, mwalimu. Allah, malaika, ahla samawati, wakazi wa mbinguni, wa ahla ardhi, wakazi wa ardhini wote, la yusalluna ala muallimi nnas alkhair, wanamsalia, wanamuombea dua, wanamtakia msamaha mtu mwenye kuwafundisha watu kheri. Hizi ni fadhila kubwa sana za watu wanaoitwa wanachuoni. Ndugu zangu, la kusikitisha katika jamii yetu tunawadharau wanachuoni, hatuwapi haki ya heshima yao wanachuoni. Nimezisoma aya hizi na kuisoma hadithi hii ili iwe kama mukaddima na madkhal, introduction ya nini tunaongelea. Wewe na mimi kwanza tufahamu ubora na fadhila za wanachuoni. Tulifahamu hilo kwa sababu man jahila shay'an adah, siku zote yule ambaye kitu hakijui basi huwa adui wa kile asichokijua. Al-insanu aduwwun lima yajhalu, mwanadamu ni adui wa asiyemjua, ni adui wa asilolijua, mpaka ueleweshwe, ufahamishwe. Ala, kumbe ndio fadhila zenyewe hizi, kumbe hali iko hivi, nilikuwa sijui, kumbe yule ndo fulani, nilikuwa sijui. Umeshajua sasa, ndo unajikokota kwa ajili ya kuweka sawa ulipoharibu. Sasa tumezisoma aya na hadithi nilizokusomea, litalama fadla alilmi wal ulama, ili kwanza ujue hatuongei porojo katika khutba yetu hii ya leo. Tunaongelea watu wakubwa ambao hadithi nyingine inasema alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mtume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman innama warathu alilm, na hao mitume wenyewe hawakurithisha wala hawakuacha baada ya kufa kwao kuacha mali, wameacha elimu. Ndio maana Abdullah Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akipita akiwaona watu sokoni, anawaambia mali arakum tabiuna wa tashtarun, mbona nakuoneni mmeshughulika na kuuza na kununua. Waikatu nabii tuwazza ala ashabi, na kule alichokiacha mtume katika tarika aliyoacha baada ya kifo chake kinagawanywa kwa watu wake. Hamtaki nyie alichokiacha mtume wenu. Watu wakaondoka haraka mpaka kule ambako Abu Huraira amewaeleza kunagawiwa alichokiacha mtume. Walipofika msikitini hawakukuta mali inayogawanywa, wakakuta watu tu wamekaa kama hivi sisi, wanaambizana. Wakarudi kwa Abu Huraira. Abu Huraira, vipi, mbona umetudanganya? Umetuambia tarikatul Mustafa tuwazza, alichokiacha mtume kinagawanywa. Wale akili zao zote zimekwenda kwenye mali, mali ya mtume inagawanywa. Akawauliza, kwani mmekuta nini? Nasema tumekuta unasan fil masjidi yadhkuruna Allah yatadarasuna fima bainahum, watu wanajisomea, watu wanaambiana qala Allah qala Rasulullah. Nasema halla jalastum fadhaka tarikatu nabiyikum, mngekaa na nyinyi mkachukua, hicho ndicho alichokiacha mtume wenu. Kwani mnadhani mtume aliacha nini? Hicho ndicho alichokiacha, mirathu nubuwa. Ndio maana Sufyan ibn Uyainata alayhi rahmatullahi anasema hamilu lqurani yahmilu fi sadrihi wahyan, hamilu lqurani yahmilu baina jambaihi wahyan ghaira annahu la yuha ilayhi, yeyote aliyeibeba Qurani kifuani mwake, huyo mutambue kwamba ameibeba wahyi. Yeyote aliyebeba Qurani katika moyo wake, tambueni kwamba mtu huyo yahmilu baina jambaihi wahyan, anabeba kifuani mwake wahyi, ghaira annahu la yuha ilai. Tofauti yake ni kwamba yeye hapati wahyi tu, lakini ameubeba wahyi ule tuliouzungumza kwamba Zaid ibn Thabit anaandika, mtume anapewa wahyi, paja lake limeangukia katika mwili wa Zaidu, anasema nasikia linavunjika. Farasi au ngamia yuko juu yake mtume, mtume yuko juu ya ngamia, wahyi unamshukia ngamia, anapiga magoti, hawezi tena kutembea. Siku za baridi kali ya Madina, watu wanatetemeka kwa baridi, mtume anapata wahyi, yatasababu jabinuhu araqan, majasho yanamkatika mtume kwa wahyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, sisi tutakupa na kukuteremshia na kukufungulia na kukufunulia kauli nzito, wahi. Fahamilu alqurani yahmilu fi sadrihi wahyan ghaira annahu la yuha ilayhi. Huyu aliyeibeba Qurani nyinyi mnamdharau. Tambueni kwamba huyu amebeba wahyi kifuani mwake. Tofauti yake hapewi wahyi tu kama alivyopewa mtume, lakini yote aliyoyapewa mtume katika wahyi anayo kifuani kwake. Mbona tunamdharau? Mbona hatushughuliki naye? Unaweza ukaniuliza swali, vipi tumemdharau? Ulituona wapi tukiandika?
Nini ushahidi wa unayosema kwamba tumemdharau? Umeona katika kitabu gani? Katika mtandao upi? Katika chombo kipi cha habari? Katika gazeti gani kwamba watu hawashughuliki na ulamaa wao? Umeona wapi? Sio lazima uandike kwenye taarifa ya habari, kwenye kichombo cha gazeti au kwenye redio. Warabu wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqal, action speaks louder than words. Ulimi wa hali unaongea zaidi kuliko ulimi wa kuongea. Tunawadharau kutokamana na treatment na services na muashara na muamala ambao tunauona katika jamii yetu. Tunawadharau na kuwadhalilisha na hatuwapi heshima ulama wetu kutokamana na service tunazoziona wanazopewa, kutokamana na heshima tunayoona wanayopewa, kutokamana na muamala ambao tunaona wanapewa. Tunawadharau, tunawapiga teke, tunawadhalilisha, hatuwaoni umuhimu wao. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, katika wanachuoni wakubwa wanafunzi wa Mtume, anaitwa Habrul Umma, mwanachuoni wa umma. Al-Imamu Sha'bi katika athar sahihi iliyosimuliwa na Imamu Tabrani na Al-Hakim anasema Zaid ibn Thabit, huyu ni mmoja katika katabatul wahi, waliokuwa wanaandika wahi Mtume anapoteremshwa. Zaid ibn Thabit mwanachuoni mkubwa huyu katika kuikusanya hii Qur'ani ambayo leo sisi tunasoma, basi kazi kubwa aliifanya Zaid ibn Thabit. Kazi kubwa hii ya kuikusanya na kusikiliza kwa huyu na huyu na kuweka sawa. Zaid ibn Thabit alikuja siku moja akaswali salatul janaza, thumma daa bidabbatihi liyarkabaha. Baada ya kumaliza salatul janaza akaitisha ngamia wake chombo chake ili aondoke. Hiki ni chombo cha safari. Wakati anataka kupanda ngamia wake, jaa Abdullah ibn Abbas wa masaka bizimamati naqati. Jaa Abdullah ibn Abbas akaja akakamata ngamia wa Zaid ibn Thabit, akawa anamletea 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 Zaid ibn Thabit. Zaid akamwambia, daha ya ibn ammi Rasulillah, ey mwana wa ammi wa Mtume, mwache usipate tabu, mimi mwenyewe nitafanya shughuli hiyo. Kaona Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas amechukua taklifu ya kumletea Zaid ibn Thabit, anamwambia wacha ibn ammi Rasulillah, ma hadha, mbona unafanya hivi? We ni mtu mkubwa. Abdullah ibn Abbas alijibu nini? Ili tusome kutoka kwa masahaba. Akamwambia, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hakadha, hivi unavyoniona na kutumikia, kama nimekuwa dhalili kwako, nimekuwa nimejidogosha kwako, pamoja na cheo ulichokiona kwangu, haya ninayoyafanya ni madogo sana, na khidma hii ndivyo tulivyoamrishwa kuwafanyia wanachuoni wetu. Hakadha umirna an naf'ala biulamaina, ilikuwa neno la Abdullah ibn Abbas. Zaid ibn Thabit haraka akaukimbilia mkono wa Abdullah ibn Abbas akaubusu. Abdullah ibn Abbas akataka kuchomoa mkono ule, akamwambia madha tafal, sasa na wewe unafanya nini? Na yeye akamjibu akamwambia, hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tufanye kwa watu wa nyumba ya Mtume, kizazi cha Mtume. Tumeambiwa tufanye hivi, manake tuwape hishma, tuwapende. Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fil qur'ani fardhun anzalahu, kuwapenda ali baiti wa Mtume ni lazim.
Anasema yakfihumul fakhra annahu man lam yusalla alaihim fala salata lahu, inatosha alibaiti wa Mtume kwamba wamepata fakhri kubwa, asiyewasalia hana swala. Sisi tunasema hapa katika tahiyat, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ndio swala zetu zitakamilika. Hizo ni katika nguzo tashahud. Katika tashahud kuna sala ala nabii, lakini huwezi kusema tu Allahumma salli ala Muhammadin ukamaliza wa ali Muhammad. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, mpaka umalize. Unawasalia watu wa nyumba ya Mtume. Mimi kuubusu mkono wako ni kuonyesha hubi na mapenzi yangu kwa watu wa nyumba ya Mtume, kwa sababu wewe ni mwana wa ammi, baba yako ni Abbas ibn Abdul Muttalib, Mtume baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Nyinyi ni watu wa nyumba ya Mtume. Nini tunajifunza kutoka kwa vyuma viwili, majabali mawili haya katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad? Kuwaheshimu wanachuoni, tawqirul ulama. Mwenye Taalimu lmutaallim anasema raaitu ahaqqa alhaq haqa almuallimi wa aujabahu hifdhan ala kulli muslimin laqad huqqa lahu. Nimeona katika haki ya msingi iliyo juu kabisa mtu kutekelezewa na kupewa kamil haki hiyo, haqa almuallimi ni haki ya mwalimu, muallimu nnas alkhair, haki ya msingi ya kutizamwa. Raaitu ahaqa alhaq haqa almuallimi, tena wa aujabahu hifdhan ala kulli muslimin laqad huqqa an yuhda lahu karamatan likulli harfin yuallimuhu alfa dirhamin. Anasemaje? Hakika huyu mwalimu huyu imekuwa ni haki kwake an yuhda ilaihi karamatan, watu wachukue karamatan kwa ajili ya kumtukuza mwalimu huyo na heshima ya kumpa, litalimi harfin wahidin alfa dirhamin, kwa sababu ya kuwasomesha herufi moja tu wampe dirham 1000. Laqad huqqa alayhi an yuhda karamatan litalimi harfin wahidin alfa dirham. Anasema ni haki yenu kumpa mwalimu wenu aliyewafundisha herufi, kila herufi moja dirham 1000. Dirham kwa leo sisi tunaziita pesa za Dubai ni dirham. Hili ni jina likitumika kwa hela za huko. Moja katika nchi zinazotumia dirham leo ni Dubai. Dirham moja, dirham 1000 aliyoitaja mwenye taalimu hapa sasa hivi ni 650,000 takriban, 630,000 mpaka 40, dirham 1000. Tuchukue hiyo dirham ya Dubai kwamba ndiyo tunayomlipa mwalimu kwa herufi moja. Alfabeti zile za A, B mpaka G mpaka wasalam, ukizihesabu chukua tu 28, usichukue 30. Kila moja mlipe mwalimu alfa dirhamin, 600,000, tuchukue 600,000 tu mpe mwalimu hiyo kwa herufi moja aliyokufundisha. Na Mtume anasema wala aqulu alif lam mim harf, inma alif harf lamu harf wal mimu harf, moja tu. Lakini mwalimu anasema sitaki 600,000 kwa herufi moja, mwisho wa mwezi peke yake tu nilipeni basi hizo 600,000. Hakuna. Imamu wa msikiti anasema msinipe basi dirham kwa kila herufi moja mnayosikia kutoka kwangu, nipeni tu angalau dola 200. Hakuna. Na hapa wanakuja wale wanaojenga misikiti mikubwa. Mmoja anajenga msikiti leo takalif zinafika milioni 800 pesa za Tanzania.
Fakhri ya msikiti karibu bilioni, alafu anamweka mwalimu msikitini pale anamlipa dola 100. Wako wapi wanaojenga misikiti mikubwa mikubwa kama hiyo, alafu wakawadharau waliowaweka pale kwamba hawana chochote cha maana? Wako wapi? Wako wapi wanaojenga madrasa kubwa kubwa za ghorofa, mwalimu anamlipa 50,000, akicomplain anasema mimi sijawahi kuona mwalimu anapenda pesa kama huyu, tunamlipa 50,000. Tena wanazisema kwa vishindo, 50,000 with capital letters. 50,000 kwa majirani zetu wa Kenya watafikiria ni pesa nyingi sana, kwa sababu kwa pesa yao 50,000 ni 1,100,000 ya Tanzania. Lakini labda niseme kwa pesa za kigeni 50,000 ni dola 25 takriban, kama zinafika basi. Basi hizo ana complain, anasimangwa mtu ambaye amemhifadhisha mwanao Qur'an, amemsomesha akamjua Allah na mtume wake. Sasa hivyo kama si kumdharau, tuseme kumdharau ni vipi? Lisanu halina, ulimi wetu hali unasema hivyo, ulimi wa hali. Msikilize Ali ibn Abi Talib ambaye anaitwa Babul Ilm, Babul Ilm, mlango wa elimu. Anasema man allamani harfan wahidan kuntu lahu abdan, atakayenisomesha herufi moja tu, herufi moja tu, mimi nishakuwa mtumwa kwake. Inshaa baani, akitaka aniuze. Wa inshaa ataqani, akipenda aniache huru. Wa inshaa istaraqani, wa inshaa istaraq, na akipenda niwe mtumwa wake, kazi yake ni kumtumikia. Ali ibn Abi Talib aliyejua fadhila ya elimu na wenye elimu anasema ukinisomesha herufi moja nilikuwa siijui nikaijua, mimi ni mtumwa, mimi ni mtumishi wako. Mmoja katika wafalme wa zamani aliposikia habari za Mtume Muhammad alisema, mimi natamani niwe karibu naye, kazi yangu mimi ni kumwosha miguu yake na kumletea viatu vyake anapotaka kwenda na kurudi, iwe ni khadimu wake, mbeba viatu vya Mtume Muhammad. Mbona sisi hatuwa heshimu wanachuoni wetu na ulama wetu? Mbona tunajenga misikiti mikubwa mikubwa alafu wala hatuwaulizi wanavyoishi? Mbona madrasa tunazijenga watoto, mbona waalimu hatuwaangalii? Mbona mpaka inafika hadi Mheshimiwa Rais anachangisha kanisani? Hivi hawaoni haya matajiri wa Kiislamu wanaposikia habari kama hizo? Mbona tunakuwa tunayaona na kuyashuhudilia ya kusikitisha ya wanachuoni wetu wanapokuwa wanapita wanaombaomba. Man allamani harfan wahidan, herufi moja tu hiyo, mimi ni mtumwa kwake. Auze akitaka, aniache huru akitaka, anifanye mtumwa wake. Na huyu ndiye aliyetupa ile structure ya taadhim na tawqir alulama. Al-Imam Ali katika hilo anasema, ukiwa una mwalimu wako anakusomesha, min haqi muallimika, miongoni mwa haki za mwalimu wako, alla tukthira alaihi sual, usiwe na maswali mengi juu yake wakati unaposomeshwa, maswali kupita kiasi, suala kadri ya haja ya ilmu, na unaangalia situation. Wala tulih, wala usisisitize ujibiwe. Indama tarahu fil kasal, unapomuona kesha kuwa katika uvivu uvivu kidogo, kachoka, kisha choka, la tuliha alayhi, siambie bwana mwalimu usichoke bwana, tusomeshe tu, endelea tu. La tuliha alayhi. Katika ihtiramu hizi wazichukue talabatul ilmi, watoto wetu wanaosoma katika vyuo mbalimbali. Kisha anasema wala tuannituhu inda aljawab, la tashuqu alayhi, Na wala katika majibu, kama anakujibu usimsokomeze na kumwekea vizingiti na vikwazo, ukamwekea uzito katika majibu anayokujibu. Usiulize swali kusema bwana hujanijibu vizuri hapo, bado bwana hujajibu hapo. Ukitaka kujua hatuna adabu kwa wanachuoni wetu, angalia mitandao yetu wanayoyasema wanaojinasibisha na elimu kwa wanachuoni wetu. Angalia namna tunavyosikia na kueleweshwa na kufahamishwa juu ya wao ambao tumewaona ndo kudwa. Ajenda za Kiyahudi, ajenda za Kiyahudi, kwa sababu wanasema vunjeni role model zao, kudwa zao, ili watu wao wasiwe na trust kwao. Vunjeni yule mtu ambaye ndio anaonekana ni muallimi nnas alkhair, mvunjieni heshima yake. Yule mtu ambaye ndio anaonekana ndio watu wanamwiga, mvunjieni heshima yake. Lialla yathiqa nnasu fihi, ili watu wasipate kuwa na trust naye. Mkishavunja vigezo vyao, basi mmewabomoa. Leo utamsikia mtu anasema siku hizi mashekhe hakuna, hakuna mashekhe kabisa. Alafu utasikia wanaanza kuhesabu fulani, fulani ni shekhe lakini fulani, fulani pia lakini, kila shekhe lakini lakini lakini. Ni nani huyo asiokuwa na lakini? Hal nazalu minas samaa, je, walishuka kutoka mbinguni au ili wasiwe na lakini? Man dha alladhi ma saa qattu wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani ambaye kutokea aje duniani na kuzaliwa na mamake hajakosa hata siku moja? Na ni nani ambaye ana matupu mazuri katika safha yake, mazuri matupu katika safha yake na faili yake? Ni nani? Atokezee mmoja. Sasa Mtume katika kutufundisha ihtiram ametufundisha mpaka tusifanye tabia za ajabu ajabu. Aliyetusomesha namna ya kwenda haja, kwenda kufanya haja, atashindwa namna ya taamul na watu wakubwa waliobeba wahi. Tawqiru ulama ni jambo la msingi sana. Ndio maana kwa kukosa adabu watoto wetu kwa walimu wao hawafahamu wanachofundishwa. Elimu haina baraka mitaani. Unasema huyu yuko miaka 7 pale chuoni, hata Ayatul Kursi hajui. Atajuaje? Wewe umempa nini mwalimu aliyemfundisha huyu? Wewe umeshughulikia nini mwalimu wake aliyemsomesha huyu ili apate? Na wengine ni hafadha. Sisi kila mwaka tunafanya hapa tahfidhul Quran, watoto wanahifadhi, wanasoma Qurani kama maji yanatiririka kutoka katika majabali. Wakubwa, mmefanya jitihada gani za kuhakikisha kwamba watoto wote wanapenda Qur'an? Meza kuu, mmefanya nini kuhakikisha mnawapendezesha watu maadili haya mazuri? Mmewakirimu nini hawa waliowahifadhisha hawa Qur'an? Mmewapa zawadi gani ili kila anayetokezea aseme masha Allah, nami nataka kuwa mwalimu wa kuhifadhisha Qur'an? Kitu gani kilichofanywa cha jitihada ambacho cha kuwatia angalau moyo watu wote waone hii ndiyo kazi kweli, hili ndiyo jambo la msingi. Yahmiluna baina janabatihim wahyan ghaira annahum lam yuha ilayhim. Ni nini ulichokifanya? Unasubiri zile kuteleza teleza kwa wanachuoni, unasubiri ile ulimi kidogo ukienda upande, unasubiri madhala ambayo anayapata, ndio nakuwa mstari wa mbele. Katika mambo mengine huonekani, umekuwa kama nzi, hatui isipokuwa pahala pachafu. Ali ibn Abi Talib anasema min haqqi alalim, katika haki ya alim mwanachuoni, sema wa idha jalasa jalasta amamahu, na akikaa kaa mbele yake, wala ta'khudhu bithawbihi hinama yanhad, na usimkamate nguo anaponyanyuka kuondoka. Adabu imeshafaa, anaondoka sasa, ukamkamata kanzu, bado bwana mwalimu, hatujashiba, tupe. Sio katika adabu. Fahamu huyu hadithi ya Mtume na Jibril, kama unaijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab anasema Ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thawbi shadidu sawadi sha'ri fajaa hatta jalasa ila nabii faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Tizama hii hadithi ina mafunzo makubwa. Moja katika mafunzo ni majlis almuaddab amama almuaddib, majlis almuallam amama almuallim. Vipi hukaa mwenye kusomeshwa mbele ya msomeshaji wake? Sema akakaa mbele yake, akapiga magoti, akaelekeza magoti yake mbele ya magoti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akauliza, kisha angalia, anamwambia Ali ibn Abi Talib katika wasia huu, wa idha zalla qabilta ma'dhiratahu, na ukimwona shekhe na mwalimu wako na mwanachuoni ameteleza, kubali udhuru wake. Kuteleza kumo katika matelezo ya wanadamu, kullu bini adama khata. Wala tatlubanna atharatahu, la tatlub atharatahu, wala usifuate fuate makosa, unafuata fuata matelezo yake. Kama unasoma kwa mwalimu, hivi vitu viwe mwiko kwako. Wala tufshi sirrahu, Ali ibn Abi Talib anasema wala usije ukatoa siri yake. Kisha anasema wala taghtabanna ahadan indahu, wala usikae mbele yake ukaanza kuwasengenya watu wengine mbele yake. Wa idha ihtaja ila shay'in asra'ta au sara'ta ila khidmatihi, akiwa anahitaji kitu kamtumikie, mtatulie tatizo na shida zake. Mmoja katika walimu waliowahi kunisomesha aliniambia alikuwa akifua nguo ya mwalimu wake, nguo za mwalimu wake. Leo tukimwona kijana anafua nguo za mwalimu wake, asema kishamfanya mkewe huyu. Yani ule uovu na ubaya umeenea kwamba huwezi hata ukaona mtu anamheshimu isipokuwa heshima ile haina salama. Ni juu yako wewe antuwaqirahu, kumheshimu, watuadhimahu, na umpe fadhila za kumfadhilisha. Maadama yuqimu amra Allah, maadamu bado anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anasimamisha sala tano, anafanya mema, ni Muislamu, mpe heshima yake. Hujamuona kuwa ni kafiri wala kufanya mambo hayana yanayokuwa hayakubaliki katika dini. Hii ni moja katika changamoto ambazo ulama na talabatul ilmu wanapewa ili elimu ipate kuwa kipaumbele cha maisha yetu. Tuwaangalie vizuri wanachuoni, wao ndio nyota. Alaikum bil ulama falaula al ulama lasara nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa karibu nao, kama si wao watu wangekuwa kama wanyama. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين.
Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-saada, wa min al-ihanati ila al-karama, wa min adh-dhulli ila al-izz, wa min as-sakhati ila ar-ridha, wa min an-nari ila al-janna, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isaati ila al-ihsan, wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila al-khairati kulliha, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma arzuqna ilman nafi'a. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya arhamar rahimin. Farrij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.